Nilisema Rachel is young, there is a lot that she really needs to learn. Kugeuza nyumba, umetoka pale pahali ambao uliishi na mume wako na ukamzika, unafungua chapter mpya, unaingia kwingine. Hiyo ni a move that is sacred, that should be protected because it's a new beginning for your life. You really need to just do it very privately. Yani lazima, yani loko ot itimo privately yawa ng'ama nilos na gi nyakoni. Hizi ni vitu zinafanywa off camera, off air completely. Hata mahali Recho alikuwa anaenda kuishi hatungefaa kujua sasa.
That is Diana Rose advising Recho Otuoma after moving out.
Angenyamaza kabisa kabisa kabisa, hiyo kitu hata angetuletea hapa hata kidogo. Unaona, hata kama angekuwa anafanya maybe marketing ya curtains na kitu, angefanya tu hivyo tu marketing, lakini asiambie watu hii ni nyumba yake. Unaona, kuna vitu zingine zenye lazima ukuwe very careful about because hapa hivi kwa mtandao kuna vitu zenye ukileta ndio zinakuwa tena, yani zinatumika kukupiga na
Supporting you 100% on this.
kuangamiza. I feel like Rachel needs to be very private moving forward. Hiyo tu ndio maoni yangu and I hope anaweza kunisikiza kama yuko hapa. Just try to be private with some things, especially sacred things like loko ot is very sacred. You don't do it on camera because hiyo ni umemaliza ile ya nyuma, unatoa yani unageuza mgongo yako kwa ile nini maisha ulikuwa nayo na ule mume wako,
Yes, of course, Diana.
unajua, so unafaa kuwa unaifanya yani, kwanza hiyo it's such an intimate procedure process yenye hata unafanya na machungu mingi hata kwa roho yako, kwa sababu unaacha ile nyumba ulishare na mule mpenzi wako, ule mtu ambaye ulikaa naye, aya, unaingia kwingine. Hiyo kuingia kwingine unaingia na amani yako kivyako bila watu wa TikTok jamani. Ai, Recho, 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 Recho dhimos, enda tu polepole Recho, enda tu polepole. Hiyo ndo kitu naweza nikakwambia Recho, enda polepole. Kuna vitu unaweza fanya, alafu ukishaingia kwa nyumba unashangaa, kwani hii nyumba nilihamia, shida ni nini? Hakuna kitu yangu inaendelea hapa, lakini ni wewe tu ndio umejiletea hiyo. Saa hii uko very vulnerable, macho mengi yanakuangalia, macho mengi yanakulilia na mengi pia wa, wa,
Waswahili wanaita zongo, anapigwa zongo. Si lazima mtu awe na kurushia uchawi, lakini hiyo macho hiyo jicho zongo, Wagiriama Wamijikenda hapa wataelewa, inaitwa zongo. Unapigwa zongo, yeye nakwambia, yani umeingia hiyo nyumba wakuta kila kitu akiendi sawa. Manux tu guys, Google zongo muone nini ni kitu cha tumiko kweli, venye tu Diana hivyo unasema, unaguria nyumba unaona, sorry,
ama ongea tu, ongea tu nani.
unaguria kwa nyumba unaona kila kitu akiendi sawa, lakini kumbe hujui ulipigwa zongo, hujarogwa, hujafanywa lolote, lakini ni zongo. Wewe umeonyesha kwa uzuri, lakini watu wamekupigia zongo. Hiyo iko.
Kwanza hata kukuja kusema rent ni 58K, sijui 56K. Why do you do that? Why should anyone know the rent that you pay in your house? Unajua hizo ni vitu zenye zinaleta hata chuki ndani ya maroho za watu because ona huyu
Aulize King Tizian atampatia habari.
Recho alipingwa juu ya mchango yenye alifanyiwa. Watu walimpinga kabisa juu ya pesa na hela zenye alipata. Alafu tena yeye mwenyewe ndiye anakuja kutuambia eti rent na nyumba pali anaishi ni kama 58K. Unajua yani kama unaingiza machungu kwa roho za watu. And I think there are many people who can really get upset about that. You don't need to do that. Nyumba yako we mwenyewe ndio unafaa kujua rent yenye unalipa. That is between you and your family. Unless watu wanakuchangianga rent na umekuja mchango kwa TikTok, you don't need to come tell people what you're paying for your rent. You really don't. Unaona? That's just a very ni kama yani ni kama unawaekea kwa uso, it's like ni kama unaonesha watu kwa uso zao, unaona? Macho na midomo ya watu ni mbaya. Like I feel like watu wenye wamezunguka Recho, mtu kama Bansi ni mdogo sana, hana experience ya maisha, haezi aka advise Recho vizuri. Someone like Bansi cannot advise Rachel. She can just work with her maybe kama manager, but advice mm-mm. Bansi haezi aka advise Rachel. I think Rachel anafaa ku go slow kabisa, anafaa ku go slow kabisa, arudi chini kidogo kabisa, ni kama.
Yeah guys, that is Diana Rose, and let me tell you guys, kama kuna kitu yenye niwahi support Diana Rose nayo ni I support her 100%. Jana nilifanya video na pia kuna watu wenye walinitukana about this. Nikasema mwenye anamuadvise Recho Otuoma amefanya vibaya sana. 'Cause guys, mi najua the moment we uko pale kwa mtandao na unasaidiwa na watu, kuna good or well wishers wenye wako pale huwa wanakushikilia. The moment unawaonyesha your moves, the moment unawaonyesha like una raise, unakuja kuwekea maisha yako kwa mtandao, hata ukiwaekea unakula kuku, my friend, wale watu watakuchukia. Kaa tu ile maisha, unajua that life yenye Recho alikuwa nayo na mume wake, angekaa hiyo for sometimes, like mimi nilikuwa nimesema for about like 6 months akiwa pale, and maybe after that angekuja ambie watu, "Guys, for me now I feel so lonely in this house. I think after my husband death na mimi nimekaa hapa, I feel so lonely and I want to move out." Watu wangemuelewa ukweli amekaa pale, amefeel that loneliness ya kukua pale bila bwanake, so watu wangeelewa. But at the moment watu wanaona ni kama alikuwa tu anauliza Otuoma angekufa ndio a move out, eh? Ndio I take the step ahead, unaona. And guys, pia hii kitu ya kwenda Mombasa and whatever, hata kama alilipiwa na a traveling company, okay, sidhani hata angeenda pale, angekuwa tu in that morning time. Okay, watu humo na njia tofauti tofauti, but kukuja kuonyesha watu akiwa, hata kama angeenjoy life, hiyo alikuwa anafaa aifanyie huko nyuma ya tent, 'cause hapa kwa mtandao watu wengi namba kubwa, unajua mi nasemanga ukiwa kwa mtandao, give people what they want, okay? Kama we ni content creator and you are there, give people what they want, okay? Watu saa hizi wanataka Recho Otuoma kumuona akimourn bwanake. That's what people want, okay? Na hiyo ndio Recho angepatia watu. Asikuja hapa kuonyesha watu venye ako strong, eh? Asikuja kuonyesha watu ati hata atalia kwa mazishi. Watu hawako wanataka kuona hiyo. My friend, watu walikuwa wanataka kumuona Recho akilia. If you are a content, anajua hapo angekumbuka hiyo, but if you are content creator and you are there, always give people what they want, okay? Usiende kulike kujaribu kurembesha. Saizi Recho anaenda kuonyesha watu akiwa na bikini kule ana swim. Watu hawataki kuona hivyo. Watu wanataka kumuona ametulia akiongea about his husband, venye alikuwa mzuri, The way she enjoyed life with him, venye walipatana. Hizo ndio at the moment, eh? Hii time ya kumourn, hizo ndio vitu zenye watu walikuwa wanahitaji wasikie. Watu wenye mnasema ati hatushindangi hapo, let me tell you, kama you are content creator, and guys, naona Recho saizi ana it's that path yenye ako amekuwa pale YouTube, akiwa pale, watu wenye mnasema ati oh, si content, she's a content creator, because kama si content creator hangekuwa pale ana nini ana film video na kuzieka pale TikTok. And saizi guys, ako na YouTube channel, okay? Kwa hivyo she's a content creator. Saizi angekuwa pale like okay, arranging the clothes of his husband after the death. Hizo ndio mambo zenye watu, guys, ule Banse mwenye ako na yeye saizi, guys, tu venye Diana amesema hamuadvise vizuri, although hatakuwa anakaa maisha yake, but hii ni content, okay? Anaitaka juu ya pesa. Vyenye anakuja kuambia watu saizi amehama, anaifanya ikiwa content, okay? But content, it's a very very good and nice content, but at the long long time, okay? Hii si time ya kufanya hivyo. Hii angefanya after 6 good months, okay? Angetake like 3 good months za kumourn bwanake, yani cause watu wanataka wamuone akimourn. Hatusemi ati watu wa nini, like watu wa, yani mtu inaitwa aje, anini, si kumisbehave, ajifanye, si kujifanya, but As a content creator, watu wanataka kusikia about Ezekiel Otuoma, okay? Hiyo ndio kitu yenye watu wanataka kusikia Recho akisema bwanake alikuwa mzuri, bwanake alikuwa hivi, the process yenye hiyo time yenye aligonjeka. Hizo ndio mambo zenye in this morning time, hizo ndio story zenye angekuja hapa kuambia watu, lakini si kuja kuambia watu at the moment ati anahama. Hakuna mtu mwenye anaweza muelewa akikuja kusema ati rent sijui ni pesa ngapi. No one can understand her at this moment. Na watu wengi sana guys, acheni niwaambie, hapa ndio sasa watamchukia Recho Otuoma. Hapa ndio watamchukia, na watu wenye walikuwa wanamsupport hapa ndio watamwachia. Akiendelea hivi, hapa ndio watamwachia. Guys, unaona mtu kama King Tizian. King Tizian alikuwa na supporters wengi sana. Saizi anashinda kwa mtandao kulia. Alikuwa na supporters, watu wenye walikuwa wanampenda, but the moment alikuja kuonyesha na life yake kwa mtandao, ati nimenunua Audi, niko na Audi, Audi mpya. Let me tell you guys, hata heli angeenda tu pale aseme this is my dream car. Aseme ati amenunua, aseme this is my dream car. Lakini asikuja kunini ama hata akiwa na ile gari aeke zile nyimbo za like okay, siku moja nitafika hapa, okay? Lakini asikuja kuambia watu kwa mtandao ati nimenunua. Oh my friend, hakuna mtu mwenye ako kwa mtandao anataka kuona mtu mwingine anaendelea ama anakaa maisha mazuri. Watu wengi wanataka kuona ukilia, eh? Wanataka kukuona ukiwa kwa baiskeli. So give people what they want kama we ni content creator, okay? Hapo Recho amefeli, but you know me, I love her and I know what she's doing, it's out of her heart na ni vizuri tena sana, but sometimes mtu huwa anaangalia situation na pia mtu huwa anaangalia life yake, okay? 'Cause at the moment lazima pia atahitaji pesa, but mi hata kitu ingine nilikuwa nasema, zile pesa angeendelea tu kuvumilia kukaa pale, but zile pesa zenye ako nazo angejenga nyumba yake chini ya maji, okay? And after 6 months akuja aambie watu, guys, you know what, hata watu wangemuona mtu mwenye ako na akili sana. You know guys, this what I did with the money that you contributed. Yani watu wangemuona mtu mwelevu sana, Na hapa ndio nimefika. Maybe hata watu wengine wangemsupport kama tuseme hajamalizia, Wangemsupport ama atengeneze tu apartment, eh? Vitu kama hizo, okay? Lakini sasa guys, tu venye Diana amesema, they are very both, Banse, huyu msichana mwenye wanashidanga na yeye na Recho Otuoma, they are young, okay? Ni wadogo sana, ni watoto, and saizi what they want it's that life nzuri, kufurahia, kukuwako party hapo na hapa na pale, hivyo ndio wanataka. But for me, I'm wishing her the best. Sina kitu ingine ya kusema guys. So nawapenda sana. Leave your comment there, what is your views? Nawapenda and share my video, like and comment, na nawapenda sana. Bye bye, take care.